Niliwaambia msimamo wa ligi kuu ya NBC hauwezi kuwa msimamo na ukavutia watu kama timu namba moja sio Yanga. Leo naamini watu wote ambao wanaifuatilia ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya NBC, wakiuangalia msimamo watakuwa wanatabasamu wakisema. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, vipigo vinaendelea. Lengo letu kama Young Africans ni kuja kumkanda mtu goli 10. Bado hatujalifikia. Hizi 5-5 kuna siku tutaziunga kwenye mechi moja zifike 10. Sijui atakuwa nani, kazi itakuwa huko mbele. Hapa mwanzoni tulivyoanza ligi walianza kusema tunacheza na timu dhaifu. Kwa hiyo tunasubiri kadri sio kuzidi kwenda mbele tumjue naye atakuwa dhaifu kuliko wote atakayechukua mikono miwili ya nyani hapa.
Kifurushi mnamtafuta nani ambaye anapigwa hizo 10 anazungumza?
Wamesema ligi ina timu dhaifu. Kwa hiyo tunatafuta dhaifu zaidi kwenye ligi hii. Ambaye ni dhaifu zaidi ndio atachukua 10. Kwa hiyo watachaguana wenyewe katika hao 15. Wawili tayari washajiepusha. Wanaofuatia huko wajue kuna 10 zinaandaliwa. Sasa huyu atakayezifuata wakae kawa wachaguane.
Maanake wakae kikao.
Na atachukua hizo 10, ila lazima atachukua mtu 10 hapa. Huyu kocha ameifanya hii timu sasa hivi imekuwa kama chuma. Ukicheza na Yanga kipindi cha kwanza dakika 45 ni sawa sawa umecheza mechi 6 mfululizo dakika 90 na timu nyingine. Kwa hiyo ukiweza kumaintain mechi 6, labda ucheze na Azam, ucheze sio na EF huko, ucheze na wale Makolo, mechi 6 mfululizo ndio dakika 45 za Yanga. Kwa hiyo ukiweza kuvumilia kipindi cha pili ukija hapa kama kawaida 3 4 5 zinaendelea. Ushakuwa hoi.
Kama mnajiamulia mpaka yao wanapanda juu kushinda.
Ali kwenye hizo mechi 10 unazozipigia mahesabu ya point 30 na magoli 50.
Malizia, sijui umenielewa?
Watani wamo humo kwenye hizo mechi 10.
Wataangalia hapo fixture sipo wazi, kwani fixture tunapanga sisi? Fixture imepangwa na bodi ya ligi. Ataangalia mtu fixture mbele huko. Tumepanga kabisa. Au nirudie kidogo?
Emrudia hii.
Angalia ratiba, mtangalie ratiba na wataambiana kwenye vikao vyao. Nilikuwa nawaelezea kwamba tumemkanda mtu 5, Profesa wa boli yuko pale. Maana hii sio timu Yanga inacheza kikosi cha kwanza unakalili kama wimbo wa taifa. Unajua wimbo wa taifa unakalili Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika. Huo huo kila mwaka. Yanga sasa hivi haitabiriki. Unajua furaha zimegawanyika sehemu mbili. Kuna watu wao walishangilia kipindi cha usajili na sisi Yanga tunakuja kushangilia kipindi cha mechi zilivyoanza. Tuliwaambia tumeleta wachezaji wenye quality kubwa. Tukamtaja Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo. Watu mkasema mna kitu hamna kitu. Sasa hapa ameanza kuwasha. Na juzi mlimsikia ni asilimia 30 tu ya utimamu wake wa mwili. Akifika asilimia 70 Max ataanza kuondoka na mipira hapa.
Kwa hiyo ndio maana uliposti kwamba wameshangilia kununua viti eh?
Hii kuna mchambuzi alifanya uchambuzi jana, mchambuzi wa maana kweli kweli, alisema katikati ya uwanja Yanga imeuza Vitz ikanunua Rolls Royce. Umeuza Vitz milioni 3,500,000, unanunua Rolls Royce milioni 900 unaweka pale. Unajua Rolls Royce wewe?
Arara.
Wa, anajua kwa Diamond tu. Ndio ile ya Diamond. Kama hujui. Swali maisha eh? Tuende niliwaambia msimamo wa ligi kuu ya NBC hauwezi kuwa msimamo na ukavutia watu kama timu namba moja sio Yanga. Leo naamini watu wote ambao wanaifuatilia ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya NBC, wakiuangalia msimamo watakuwa wanatabasamu wakisema. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, vipigo vinaendelea. Lengo letu kama Young Africans ni kuja kumkanda mtu goli 10. Bado hatujalifikia. Hizi 5-5 kuna siku tutaziunga kwenye mechi moja zifike 10. Sijui atakuwa nani, kazi itakuwa huko mbele. Hapa mwanzoni tulivyoanza ligi walianza kusema tunacheza na timu dhaifu. Kwa hiyo tunasubiri kadri sio kuzidi kwenda mbele tumjue naye atakuwa dhaifu kuliko wote atakayechukua mikono miwili ya nyani hapa.
Mm?
Kifurushi.
Kwa ushindi huu mnamtafuta nani ambaye anapigwa hizo 10 anazungumza?
Wamesema ligi ina timu dhaifu. Kwa hiyo tunatafuta dhaifu zaidi kwenye ligi hii. Ambaye ni dhaifu zaidi ndio atachukua 10. Kwa hiyo watachaguana wenyewe katika hao 15. Wawili tayari washajiepusha. Wanaofuatia huko wajue kuna 10 zinaandaliwa. Sasa huyu atakayezifuata wakae kawa wachaguane.
Maanake wakae kikao.
Na atachukua hizo 10, ila lazima atachukua mtu 10 hapa. Huyu kocha ameifanya hii timu sasa hivi imekuwa kama chuma. Ukicheza na Yanga kipindi cha kwanza dakika 45 ni sawa sawa umecheza mechi 6 mfululizo dakika 90 na timu nyingine. Kwa hiyo ukiweza kumaintain mechi 6, labda ucheze na Azam, ucheze sio na EF huko, ucheze na wale Makolo, mechi 6 mfululizo ndio dakika 45 za Yanga. Kwa hiyo ukiweza kuvumilia kipindi cha pili ukija hapa kama kawaida 3 4 5 zinaendelea. Ushakuwa hoi.
Kama mnajiamulia mpaka yao wanapanda juu kushinda.
Ali kwenye hizo mechi 10 unazozipigia mahesabu ya point 30 na magoli 50.
Malizia, sijui umenielewa?
Watani wamo humo kwenye hizo mechi 10.
Wataangalia hapo fixture sipo wazi, kwani fixture tunapanga sisi? Fixture imepangwa na bodi ya ligi. Ataangalia mtu fixture mbele huko. Tumepanga kabisa. Au nirudie kidogo?
Emrudia hii.
Yanga wewe ratiba, mtangae ratiba na wataambiana kwenye vikao vyao. Nilikuwa nawaelezea kwamba tumemkanda mtu tano, Profesa Waboli yuko pale. Maana hii sio timu Yanga inacheza kikosi cha kwanza unakalili kama wimbo wa taifa. Unajua wimbo wa taifa unakalili Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika. Huo huo kila mwaka. Yanga sasa hivi haitabiriki. Unajua furaha zimegawanyika sehemu mbili. Kuna watu wao walishangilia kipindi cha usajili na sisi Yanga tunakuja kushangilia kipindi cha mechi zilivyoanza. Tuliwaambia tumeleta wachezaji wenye quality kubwa. Tukamtaja Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo. Watu mkasema mna kitu hamna kitu. Sasa hapa ameanza kuwasha. Na juzi mlimsikia ni asilimia 30 tu ya utimamu wake wa mwili. Akifika asilimia 70 Max ataanza kuondoka na mipira hapa.
Kwa hiyo ndio maana uliposti kwamba wameshangilia kununua Vitz eh?
Hii kuna mchambuzi amefanya uchambuzi jana, mchambuzi wa maana kweli kweli, alisema katikati ya uwanja Yanga imeuza Vitz ikanunua Rolls Royce. Umeuza Vitz milioni 3.500, unanunua Rolls Royce milioni 900 unaweka pale. Unajua Rolls Royce wewe?
Harare.
Wa, anajua kwa Diamond tu. Ndio ile ya Diamond. Kama hujui. Swali maisha eh? Tuende tuka